Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya timu ya Yanga kuwa na mafanikio makubwa katika msimu wa 2022 2023, na taarifa ambazo zipo huenda zikakushangaza, zikakufurahisha au zikakustaajabisha. Kocha mkuu wa timu ya Yanga Sports Club Nasreddine Nabi tangia ametua Yanga amekuwa ni moja ya makocha ambao wametengeneza mafanikio makubwa kuanzia michuano ya kimataifa, ligi za ndani na mashindano yoyote ambayo Yanga wameyashiriki. Huu ukiwa ni msimu wake wa tatu akiwa ndani ya timu ya Yanga, lakini katika misimu mitatu hii ametoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili, kombe la ngao ya jamii mara mbili, kombe la Azam mara mbili. Amefika katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naweza nikasema haya ni zaidi ya mafanikio, amekuwa na msimu bora. Sasa kuna watu wanasema Nasreddine Nabi huu ni wakati wa yeye kuondoka Yanga, maana mafanikio ambayo ameweza kuyatengeneza, standards ambazo amezitengeneza ni kwamba bado ana CV ya kuendelea kubaki Yanga, lakini kama akiondoka atakuwa amelinda CV yake, maana mashabiki wa hizi timu mbili pacha, yani Simba Sports Club lakini pia na Young African, ni miongoni mwa mashabiki ambao hawanaga subira pale ambapo timu zao zinafanya vibaya. Usisahau kuna kipindi ambacho Nasreddine Nabi alipitia nyakati ngumu, hasa pale ambapo alipoteza katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita Young African waliishia katika hatua ya kwanza kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni jambo ambalo liliweza kuwastaajabisha mashabiki wa Yanga ambao walijipanga zaidi kuhakikisha wanafika mbali katika michuano ya kimataifa. Lakini baada ya jambo hilo ambalo liliweza kutokea, Nasreddine Nabi aliingia katika pressure ya kuondoka ndani ya Yanga. Lakini mabosi wa Yanga walikaa na kujifikiria, wakaona hawana kocha mwingine ambaye anaweza akafikisha katika hatua ya mafanikio, wakaendelea naye. Tazama ni jinsi gani Yanga uvumilivu wao umeweza kuwalipa kwa msimu huu, kuchukua kombe la ngao ya jamii, kuchukua kombe la shirikisho la Azam Sports, kombe la ligi kuu back to back, Azam Sports back to back, na fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuondolewa kwa sheria ya bao la ugenini. Lakini ukitazama isinge kwa hivyo basi Yanga Sports Club walikuwa wamefanya vizuri zaidi, vizuri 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 na zaidi. Basi tunaweza kusema kwamba Nasreddine Nabi tangia ametua Yanga ndiye kocha pekee ndani ya kipindi cha miaka mitatu amekuwa na mafanikio kuliko kocha yoyote kwa hapa Tanzania. Ametengeneza CV nzuri. Kuilinda CV nzuri ni kuwa na mwendelezo bora kabisa au kuondoka timu hiyo ili aende timu nyingine aweze kupata changamoto nyingine. Baada ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya timu ya Yanga dhidi ya Azam, kocha msaidizi wa timu ya Yanga akiwa na Nabi aliweza kusema kwamba Yanga Sports Club wamefanya kazi kubwa wakiwa Yanga na wamekuwa na mafanikio katika msimu huu. Sasa atakayekuja analo jukumu la kuendeleza pale walipoishia, maana wao mikataba yao imeisha. Sasa taarifa ambazo tumezipata za kupenyeza ni kwamba Nasreddine Nabi anaondoka ndani ya timu ya Yanga na anakwenda kujiunga na timu moja inayopatikana Afrika ya Kusini, na tulivyochunguza zaidi kupitia vyanzo vyetu vya habari tukaja kugundua kwamba timu ambayo anataka kwenda kujiunga nayo kocha Nasreddine Nabi ni timu ya Kaizer Chiefs. Ndio habari kubwa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. So kuna mawili, aidha kuongezewa mkataba ambao utakuwa una ofa kubwa zaidi au kujiunga na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Ndio habari kubwa ambayo ina trend katika mitandao right now. Je, kwa habari hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.